Online TV.
Spika, kuna swala la ubakaji na ulawiti ambao umekuwa ukiendelea katika jamii yetu, na hili swala limeenda mbali Mheshimiwa Spika. Kwenye mashule yetu tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali ambazo wataalamu wa ustawi wa jamii wamekuwa wakiendelea kufuatilia na kubaini kwamba zipo shule ambazo watoto wengi wameweza kuharibiwa na wameweza kushirikishwa katika matendo haya ya ngono ambayo ni ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Spika.
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 27 kimeendelea tena leo tarehe 17 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na bunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mwantatu Mbarak Hamis ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi leo hii asubuhi nami niweze kuchangia katika wizara yetu hii ya msingi kabisa na ya muhimu. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa wizara hii ni wizara ambayo kwa kweli imebeba dhamana kubwa ya taifa letu katika kuhakikisha usalama wa nchi yetu kimaadili, kiuchumi na kuweza kusaidia mambo mbalimbali ya taifa hili yaweze kwenda mbele. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwasapoti wizara hii. Amekuwa akiendelea kuwapa sapoti, nadhani ni vile kwa sababu na yeye ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii. Kiukweli angalau tunaona wizara hii inaendelea kuonekana machoni pa Watanzania. Na pia Mheshimiwa Waziri Gwajima na naibu wake na timu nzima yake ya uendeshaji wamekuwa wakiendelea kupambana kuhakikisha angalau afua za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii zinakuwa zinajulikana katika makundi mbalimbali. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nitapenda nijikite sana kwenye masuala ya NGO. Na niseme tu Mheshimiwa Spika, uwepo wa NGO katika nchi yetu umetusaidia katika maeneo mbalimbali. Na niseme kwamba tunafahamu kama taifa tunakabiliwa na changamoto mbalimbali hususan za kimaadili. Tunaona kwamba kuna masuala ya ushoga ambayo saizi ndio yana hit na yamekuwa yakitupa stress wa Tanzania wengi kuona kwamba hili jambo ni kitu kisichokubalika, ni kitu ambacho kinatweza utu wetu na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeona kuna changamoto ya madawa ya kulevya, Mheshimiwa Spika, kitu ambacho kiko underground, lakini ukiweza kufuatilia wataalamu wanaoshughulika na masuala ya madawa ya kulevya utagundua kwamba ni kitu kiko kikubwa, lakini bado Watanzania kama Watanzania hatujakipa kipaumbele, Mheshimiwa Spika. Lakini pia kuna biashara ya ngono, Mheshimiwa Spika, ni kitu ambacho kimeendelea kushamili na biashara yoyote haiwezi kushamili kama hakuna wateja. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna swala la ubakaji na ulawiti ambao umekuwa ukiendelea katika jamii yetu, na hili swala limeenda mbali Mheshimiwa Spika. Kwenye mashule yetu tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali ambazo wataalamu wa ustawi wa jamii wamekuwa wakiendelea kufuatilia na kubaini kwamba zipo shule ambazo watoto wengi wameweza kuharibiwa na wameweza kushirikishwa katika matendo haya ya ngono ambayo ni ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, mimi niseme tu na nitoe masikitiko yangu hapa, niweza kupata taarifa kutoka kwenye shule moja inaitwa Haloli Mbozi kwamba watoto 30 kati ya watoto wa darasa la 3 na la 4 walibainika kuwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono, wengine wamelawitiwa, wengine wamebakwa. Na wale wanaokuwa wamebainika wamefanya matendo haya, Mheshimiwa Spika, mpaka leo sijasikia kauli wamefanyiwa nini. Mheshimiwa Spika, niseme tu kulingana na changamoto hizi tumekuwa na NGO ambazo zinafanya kazi nzuri na zinahitaji kupongezwa, Mheshimiwa Spika. Na wamekuwa wakiendelea kuwabaini na kuwatambua waathirika wa matendo haya yote ya ukatili au matendo haya ya ovyo ambayo wamekuwa wakiendelea. Wametengeneza afua ambazo wanaendelea kuwabadili kitabia na kuwasaidia kiuchumi. Hawa watu wanakuwa wanafanya nini? Wanabadilika kitabia na kuweza kusimama binafsi na kuachana na matendo ambayo yanakuwa hayana maadili mema kwa nchi yetu. Kwa taasisi hizi nazipongeza sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na NGO ambazo Mheshimiwa Mwakyembe aliweza kuongea kwa huzuni sana. Alisema kwamba tuna NGO nyingi ambazo zimeendelea kuwafundisha Watanzania ushiriki wa ngono za jinsia moja, Mheshimiwa Spika. Sasa Ninapata hofu Mheshimiwa Spika kwamba kama taifa tunakuwa na NGO ambazo zimeingia mpaka zimefika site, zimefanya kazi, zimewafundisha watu ushoga, kama taifa hatuna habari, mpaka wanakuja wanaharakati ndio wanaenda kuibua. Ninapata shaka na usalama wa nchi yetu kwamba kama hii ni ushoga tu, taasisi nyingi zimeshapewa fedha na zimeshafanya kazi nzito, na hakuna kilichokuwa kinaeleweka mpaka wanaharakati. Ninapata hofu kubwa sana Mheshimiwa Spika. Na niseme tu kama huu ni ushoga wamefanya hivi, je, mambo mengine yanayohatarisha hali ya usalama wa nchi yetu hali ikoje Mheshimiwa Spika? Na hii inaonyesha kuna ulegevu wa ufuatiliaji wa NGOs hizi Mheshimiwa Spika. Kwa nilitamani Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja atuambie baada ya kauli zile nzito za Mheshimiwa Mwakyembe kwenye lile kongamano na yule mwanaharakati ambaye alikuwepo pale Catherine Kahabi, wamefanya nini kuhakikisha kwamba kauli zile kama zina uhalisia au hazina uhalisia au ikoje? Kwa kwenye hili Mheshimiwa Spika, nitamtaka waziri aje na kauli atuambie ilikuweje na imekuweje mpaka leo tunakuwa na miongozo ambayo inaelekeza namna ya watu kuwasiliana wanaume wa jinsia moja, yani jinsi ya kufanya mapenzi na practical zao, kwa sababu zile tuhuma ni nzito sana kwa nchi yetu Mheshimiwa Spika. Kwa hilo nitamani waziri aje atuambie. Lakini Mheshimiwa Spika, kitu kingine ambacho nataka niongelee dhamana ya maadili ya taifa letu, kwamba tunataka kuiacha dhamana ya maadili kwa watu ambao si watu wa taifa letu. Yaani imagine NGOs kutoka mataifa mengine ndio yanakuja kuanza kubadili tabia za watu wetu au kuzitengeneza tabia za watu wetu. Kwa hiyo ninatamani kada ya ustawi wa jamii Mheshimiwa Spika ipewe kipaumbele. Ni kada ambayo inasahaulika sana. Yaani unakuta unapoongelea maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, wizara imejikita kwenye masuala ya maendeleo ya jamii tu. Ustawi wa jamii hausemwi. Ukiangalia, ukienda kufuatilia bajeti ya ustawi wa jamii ndani ya wizara hii, unaweza kukuta ceiling ni ndogo sana Mheshimiwa Spika. Na nilitamani waziri atakapokuwa anakuja mwishoni kuhitimisha atuambie kwenye ajira hizi 800 za maendeleo ya jamii zilizotangazwa ndani yake ustawi wa jamii ni ngapi? Haiwezekaniki ajira 800 kutoka wizara moja ziwe za kada moja, watu wa ustawi wa jamii hawapewi, yani hawapewi hizo nafasi. Asilimia 95.3 upungufu. Yani katika hali ya kawaida utaona kabisa kwamba kama nchi hatuna uelekeo kwenye swala la kulinda zile tunasema values za nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye hilo pia waziri nitamtaka mwishoni atuambie ana mkakati gani wa kuhakikisha ajira za ustawi wa jamii zinaongezwa, na ikiwezekana kama kunakuwa na sintofahamu kwenye wizara kati ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii ipewe iwe institution yani inayojitegemea. Ikiwa idara maalum inayojitegemea, tunaamini itakuwa na uongozi wake na hata management ya masuala ya ustawi wa jamii kwa nchi hii yataenda vizuri. Tunafahamu ni kada mtambuka, ustawi wa jamii inagusa wizara nyingi, lakini itakapokuwa kwenye idara moja ambayo inajitegemea, tunaamini management yake itakuwa ni rahisi. Imagine wengine wako mambo ya ndani, wengine sijui wako TAMISEMI, wengine sijui wako kwa waziri mkuu. Kwa Mheshimiwa Spika, niseme tu kwenye hili nitatamani kumsikia waziri anatuambia nini kuhusu kuisimamisha kada ya ustawi wa jamii iweze kufanya kazi zake vizuri na kuwa na bajeti ya kutosha ili aweze kufanya.
Kengele ya pili ilishagonga mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niseme ninashukuru sana kwa nafasi na ninaunga hoja.
Shukrani.